Anawekwa chini kule Daniel Ruben Lyanga na Jean Baptista Mugiraneza Migi alificha ile mali ambayo haikuonwa. Karim Kini tupa mpira moja ndani kule, cheza uzuri Juma Kaseja, wekwa tena ndani, babatiza, wanaondoka kule, goal! Daniel Ruben Lyanga anawatanguliza JKT Tanzania huku anaendelea kuugulia maumivu ya mkono. Daniel Ruben Lyanga ameumia, unaweza ukamwona hata namna ambavyo anataka kushabikia na kuwa ni ngumu. Juma Kaseja Juma haelewi nini kimetokea. Lusajo Elukaga Mwaikenda, angalia mpira ambao uliingizwa na Saadi Abubakar, akaenda juu akaucheza Kaseja, ukaenda nje ya 18 kidogo ukarudishwa kama ulivyokuja na Jabir Azizi Stima, wakati ambapo wale mabeki wameendelea kusimama tu karibu na mstari ule wa goal line, mpira ukamkuta katika eneo zuri zaidi Daniel Ruben Lyanga, ambaye ikawa ni rahisi kwake kusukuma tu kidogo katika nyavu. Bado hajaondoka, anaondoa tena Edson Carson Katanga, anazima mali Mohamed Rashid, anarusha mpira mmoja mrefu, kuna vushwa wapi? Haya, wantereza ule Ruben Lyanga! Daniel Ruben Lyanga anakutana na mali ambayo alishindwa kuitendea haki mabeki wa KMC, anasukuma nyevuni kuandika bao la pili kwa JKT Tanzania, kama ilivyokuwa mchezo dhidi ya Biashara. Kiondo elewi afanyeje. Angalia mpira ambao ulipigwa kama hauna madhara sana, akaenda juu pale Lusajo akachelewa, ukagongwa kichwa na Daniel Ruben Lyanga. Wakati anautuliza ule mpira Ismail Kusi Gambo, hesabu zake zikakataa, akaachiwa muuaji yule yule Daniel Ruben Lyanga. Angalia Mohamed Rashid alivyoucheza, ikawa ni kama assist vile, mpira ambao ulimkuta Daniel Ruben Lyanga wa JKT Tanzania.